Mtazamaji, baada ya kile ambacho amekizungumza Hamisa Mobetto na kuashiria kwamba anaweza muda wowote kuanzia sasa akafungua mashtaka dhidi ya wadaku Maimartha wa Jesse pamoja na Juma Lokole, ni kwamba wadau mbalimbali bwana wamekuja kuweka maoni yao hapa katika comment section kuhusiana na kile ambacho Hamisa amekizungumza kwamba kinachofanyika na Juma Lokole pamoja na Maimartha ni kama vile ni moja kati ya vitu ambavyo ni bullying au harassment, yani kwa namna moja au nyingine ni kitu ambacho kinamuumiza, kinamkera, kinamkwaza akiwa kama mwanamke mpambanaji bwana, ni vitu ambavyo vinamrudisha nyuma kihisia kwa namna moja au nyingine. So hapa bwana, baada ya Hamisa Mobetto kuamua kuchukua hatua za kisheria dhidi yao, wadau mbalimbali hapa wamekuja kuweka maoni yao. Nataka kusomea baadhi ya comment ambazo zimejitokeza huko mtandaoni. Kwa mfano hapa kuna mdau amesema bwana, tatizo leo ni kwamba anaandika kuwa anaumia, kesho akikutana nao anacheka nao. Aisee, mimi sinaga huo moyo, yani nikisha kuwekea X ni X, hata ufanyeje haibadiliki. Hamisa Mobetto bwana, usicheke na kima, peleka ndani, muda wa kuandika yote hayo ulitakiwa wawe central. Kuna mwingine amesema kwamba bwana, ni sahihi kabisa, hawa watu wamezidi kama Maimartha bwana, yani da bwana, unaweza kama mimi sijui ningekuwa nazimia kila siku. Sheria ichukue mkondo wake jamani. Mwingine huyu hapa amesema kwamba bwana, ila mastaa wa Bongo bwana wakisifiwa huwa wana like na kufurahia zaidi, wakiambiwa ukweli wanakuja kulia mtandaoni. Mdau mwingine huyu hapa amekuja amesema bwana, sijui kuhusiana na Maimartha ila Juma Lokole bwana huaga ampendage Hamisa, sijui kwa nini. Kuna mdau hapa amesema bwana, kila mtu afikiwe, mbona Zuchu pia alishasemwa sana, hii ni zamu yake bidada atulie. Kuna mwingine amesema bwana, vitisho vimeanza sasa, vimeanza sasa, sisi wa Tanzania tutapata wapi story kama hizi kama hutaki kuongelewa? Pretty Outfit anasema kwamba bwana, unafikiri kwamba usingeongelewa humu Instagram kuna mtu angekujua? Mimi nimekujua kupitia Juma na hakuna makavu, ameandika hivyo. Mwingine anasema bwana, umaarufu mtamu na unabidi ukubaliane na kila hali, jua na mvua, duniani kote ndio pako hivyo kwa watu maarufu. Kwa hivyo basi ukae kwa kutulia. Kuna mdau mwingine hapa amesema kwamba bwana, wapumzishe dada wa watu, wampumzishe dada wa watu jamani, Maimartha yule naye pia mama mtu mzima ovyo kabisa anaboa. So hizo ni comment za wadau mbalimbali huko mtandaoni kuhusiana na kile ambacho amekizungumza Hamisa Mobetto, akiwa anaashiria kwamba amekerwa, amechukizwa na kile ambacho kimekuwa kikizungumzwa kila siku katika peji ya Juma Lokole pamoja na Maimartha wa Jesse. Naam, mtazamaji bwana, baada ya mambo kuzidi kuwa mengi bwana huko mtandaoni bwana, jambo linazidi kuwa zito kwa upande wa Hamisa Mobetto. Amechukizwa na kile ambacho Juma Lokole pamoja na Maimartha wamekifanya. Bwana, tumeona hapo katika ujumbe mmoja wapo ambao ameuposti Hamisa Mobetto, ametoa ilani kwa watu ambao wanafanya harassment and bullying huko mitandaoni. Ametoa taarifa moja kwa moja kwenda kwa mheshimiwa, kwa baadhi ya waheshimiwa kama vile ametoa taarifa, amewatagi TCRA, amemtagi Paul Makonda, amemtagi Mwana FA ambaye ni waziri wa burudani na michezo, sanaa na michezo, lakini pia vile vile amemtagi mpaka Gwajima, Mama Dorothy Gwajima pia amemtagi hapa Hamisa. Sasa hakuishia hapo, akaweka tena ujumbe mwingine, maana kwamba wambea wamemfika, wamemchefua kweli kweli Hamisa. Hapa tunamzungumzia Juma Lokole pamoja na Maimartha wa Jesse. Hapo bwana, katika ukurasa wa Instagram wa Hamisa hapa juu ameandika kwamba nikiwa kama mama wa watoto wawili, inanisikitisha sana kuona kwamba haipiti hata wiki bila mimi pamoja na familia yangu kuharasiwa na kubuliwa kwenye platforms za Maimartha na Juma Lokole. Sasa hapa bwana amenyoosha maelezo moja kwa moja, amemtagi Maimartha pamoja na Juma Lokole. Akaendelea kusema kwamba bila kujali kwamba mimi ni mwanamke ninayepambana kila siku kwa ajili ya familia yangu na watoto wangu, imefikia hatua hii bullying sasa imekuwa too much. Inaniumiza kuona watu wanachagua kufanya maisha na familia za watu wengine kama content na burudani bila kujali impact wanayoweza kuacha kwenye mioyo na akili ya mtu.
Kwa kweli imefikia hatua na hofia well-being ya afya yangu ya akili, kwa sababu haya mambo yamekuwa yakijirudia mara kwa mara bila sababu ya msingi. Umeona bwana eh? Na Nifa hapa tumeona amekuja amecomment kwamba wachukuliwe hatua. Umeona bwana. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba of course katika hii posti pia vile vile Hamisa Mobetto ametag TCRA, amemtag Mwana FA, Baba Kegan pamoja na Gwajima. Kwa hiyo huu ni ujumbe mwingine tena wa Hamisa Mobetto kwenda kwa Juma Lokole na Maimatha, yani amewanyooshea moja kwa moja, wao ndo walengwa wakubwa katika hiki ambacho kinachoendelea. Kwa hiyo mambo yanazidi kuwa mazito, mambo yanazidi kuwa moto, na inavyoonyesha ni kwamba Hamisa bwana anaweza akawafungulia kesi hawa wakina Juma Lokole na Maimatha, kwa sababu amewatagi wao moja kwa moja directly kwa kile ambacho wamekifanya kwake. Maana kila siku amekuwa akizungumza, mara mama Hamisa sijui amemkumbatia Aziz Ki, mara anamtaka na nini na vitu vingine kama hivyo. Sasa hizo issue ni kwamba Hamisa zimemkera. Naam mtazamaji, bwana Juma Lokole, nadhani watu wengi sana watakuwa wanakumbuka kwamba siku ya jana Juma Lokole alitoa taarifa rasmi kwamba Hamisa Mobetto na Aziz Ki wameachana. Kulikuwa kuna skendo nyingi sana zimekuwa zikiwaandama hawa wawili, na tumeona hata Aziz Ki sasa hivi amerudi tena kucheza Dar es Salaam Young Africans, lakini Hamisa hajazungumza lolote kuhusiana na hilo. Kwa hiyo habari za ndani kabisa ambazo Juma Lokole alikuja akazisema, alidai kwamba bwana hawa wawili mahusiano kwisha, yani mapenzi kati ya Hamisa na Aziz tayari yameisha vunjika. Kwa hiyo mahusiano bwana yameisha kati yao. So hii ni taarifa ambayo kiukweli iliwashangaza watu wengi sana kuona kwamba imekuwaje tena Hamisa Mobetto na mpenzi wake Aziz Ki, moja kati ya couple ambazo watu wengi sana walikuwa wanazipenda, walioana kwa ndoa moja ya fahari sana, alafu wanaona kwamba mara hii tena mambo yameshakuwa chembwele, kila mtu ameshaamua kuachana na mwenzie, kwa mujibu wa Juma Lokole kile alichokizungumza.
Hapo kama ni watu wazima mtakuwa mshaelewa. Aziz Ki anataka kuoa tena. Mpo? Na mliokuwa mnauliza mbona Aziz Ki hajapongezwa na Hamisa kwenye swala la Yanga, Aziz Ki anataka kuoa mke mwingine. Inasemekana Aziz sasa hivi yupo mbio mbio kumuoa binti wa Kitanzania mwingine. Tuendelee.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa baada ya hizi taarifa kwenda viral ni kwamba Hamisa Mobetto bwana amekuja kutia neno kuhusiana na hii issue. Ni moja kati ya vitu ambavyo yeye vimemkwaza, vimemkera. Kwa hivyo basi ameamua azungumze jambo. So kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, Hamisa Mobetto bwana ametoa taarifa rasmi kabisa kwenda kwa Juma Lokole, lakini pia vile vile kwenda kwa Maimatha wa Jesse. Maana Maimatha bwana na Juma Lokole hawa ndio wadaku kweli kweli huko Instagram, na wamekuwa wakizungumza kuhusiana na kila skendo ambazo zinamhusu Hamisa Mobetto. Kwa hiyo bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram Hamisa bwana ameweka ujumbe hapa ambao kidogo tunaweza kusema kwamba uko very strict, yani amenyosha maelezo. Umeona bwana, hataki tena ujinga, hataki kuona hivi vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea huko mitandaoni, kumbe vinamkwaza. Hamisa ameandika kwamba bullying na harassment imekuwa too much Tanzania mpaka imefikia hatua watu wameifanya kuwa ni kitu cha kawaida na hata kufurahia. Watu wengi sana hawajui damage wanayoitengeneza wanaweza kuweka kwenye mioyo na akili za mtu mwingine, kisa tu wanataka peji zao ziende, vipindi vyao vipate views, comment na comment ziingie katika content zao. Behind every screen kuna mtu mwenye hisia, familia na maisha yake. Sio kila kitu ni content, sio kila kitu ni cha kuchekwa, na sio kila attention inafaa kufuatwa kwa gharama za kumuumiza mwingine. Hamisa akaendelea hapa kuandika kwamba tujifunze kuwa na humanity, yani utu. Tujifunze kujua mipaka, kwa sababu unachokiona Kama burudani au content kwako kinaweza kuwa na maumivu makubwa sana kwa mtu mwingine. Bullying sio entertainment, yani sio burudani, harassment sio content, na pia vile vile kuuliza watu wengine hakiwezi kuwa kuchukuliwa kwamba ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo hapa bwana Hamisa Mobetto ametagi viongozi wa serikali kuhusiana na hii issue. Hapa bwana amemtagi Mheshimiwa Paul Makonda, Baba Kigan, amemtagi Mwana FA, amemtagi Gwajima na pia vile vile ametagi mpaka TCRA Tanzania, yani mamlaka ya mawasiliano Tanzania. Kwa hiyo kuhusiana na hiki kitu ambacho kinaendelea ni kwamba Hamisa Mobetto bwana ameiomba serikali iingilie kati.